Kuna jamii ambayo ilimalizana na ukabila ni jamii huyu mtoto Mutuse, kijana ambaye ukimwangalia anakaa mpole mpole, lakini mambo yake yalishinda ukabila hapa Kenya. Hebu nione kelele ya huyu Mwingi Mutuse. Langu la mwisho ni hili. Waswahili kule kwetu sisi husema hivi, akufaae kwa dhiki huyo ndiyo rafiki. Na Waswahili tena wakasema, undugu ni kufaana si kufanana. Hapa tuko na viongozi wawili. Kuna yule wakati alikuwa kwa uongozi akiwa naibu ya rais, akiwa na mabilioni kwa budget ambayo tunapitisha kule bunge, wakati akiwa na nguvu zote alikuja hapa Ukambani. Na nyinyi ni watu wa ukweli, nyinyi hampendi uongo. Alikuja hapa akawaangalia kwa macho, akawaambia nyinyi Wakamba kura zenyu ni kidogo namna hii. Hayo maneno ni mimi nilisema ama ni yeye alisema? Mbona mnakaa kama mnamuogopa watu wa Kilome? Alisema ama hakusema? Aliwaambia kura zenyu ni kidogo kidogo hivi, na kwamba nyinyi hamwezi toa rais. Akasema eti shia zenyu ni kidogo. Sasa leo eti amekuja kwa sababu amefukuzwa kwa serikali, na amefukuzwa kwa sababu ya tabia yake mbaya, tabia ya ukabila, tabia ya kupigana na vita na kila mtu, tabia ya matusi. Eti leo saa hizi hana kitu, hana mbele, hana nyuma, ni karubandike kama Kioko. Eti anakuja leo anawaambia eti nyinyi ni cousins zake. Nyinyi mtakubali hiyo maneno kweli? Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Na mimi niwaulize, wakati alikuwa kwa uongozi, kwani kulikuwa hakuna wamama hapa Kilome? Kulikuwa hakuna akina mama hapa Kilome? Aliwaletea usaidizi, alikuja kuwachangia, alikuja kushika mkono yatima. Sasa leo kwa sababu amefukuzwa, hana chochote, saa hizi ndio anakuja anawaangalia, eti anawaambia kwamba nyinyi ndugu zake. Nyinyi mtakubali hiyo maneno kweli? Eti kazi ni ya mtu ambaye alikataa kuwaangalia wakati. Na mimi niulize hapa Kilome, wakati alikuwa kwa uongozi alikuja hapa akachukua hata mtoto mmoja akaajiri kazi? Mwisho kabisa, mimi unajua nilichaguliwa na chama ya Wiper, lakini kule kwetu tuko na kitu kimoja. Waswahili wanasema kunguru hafugiki. Kunguru hafugiki. Na mimi nataka nimwambie party leader wangu, kama huyu mtu alikuwa kwa serikali akapewa mabilioni na kazi yake ilikuwa ni vita, akiamka vita, akilala vita, si muda mrefu ataanza pia kupiga party leader wangu Kalonzo Musyoka. Na sisi mimi namwambia rafiki yangu party leader wangu Kalonzo Musyoka, huyu mtu hana rafiki, huyu mtu hajui urafiki, huyu mtu ni anataka yeye peke yake. Wakati alikuja hapa, si alisema bora mlima? Hakujua kwamba hapa Ukambani kumbe pia kuna milima mingi, kumbe pia nyinyi mna mlima. Sasa nyinyi mnamwambiaje nyinyi huyu mtu wa shares? Ashindwe ama asishindwe? Akwende ama asikwende? Hapana, nyinyi hajasikia hiyo, ni kama nyinyi mnamuogopa. Akwende ama asikwende? Akwende ama asikwende? Na sisi tumesema vile rafiki yangu hapa Bishop amesema 2020.